Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Katika miradi nitakayozungumzia, nitazungumzia na mradi wa dawati la jinsia na watoto. Polisi jamii ni nini? Jeshi la polisi mwaka 2006, wakati huo akiwa mkuu wa jeshi la polisi ni Afande Saidi Mwema, ndio alianzisha kamisheni hii kwamba kwa sasa jeshi la polisi tuanze kushirikiana na wananchi ili tuweze kupata taarifa za uhalifu na taarifa za wahalifu. Ndio sababu sasa sisi mpaka leo tunaendelea kuja kwa wananchi kuzungumza na wananchi, na mpaka sasa hivi mkuu wetu wa jeshi la polisi Afande Wambura ameendelea kusisitiza tuendelee kufanya spiritual patrol, yani patrol ambayo ni ya kuzungumza na wewe, patrol ya kiroho, ili wewe uanze kuutambua uhalifu na uanze kuuchukia uhalifu. Sasa wewe kama mwananchi unafanya nini? Unashirikiana vipi na jeshi la polisi? Ni katika maeneo yapi wewe mwananchi utashirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba Urambo yetu inakuwa salama? Eneo la kwanza ni eneo la utoaji wa taarifa. Ukipata taarifa zozote au ukigundua kitu chochote kinachohusiana na uhalifu, unajua sio lazima kitu kiwe kinahusiana na uhalifu kabisa moja kwa moja. Unaweza ukawa unaishi kwenye nyumba hii ya jirani, jirani yako hapo unakuta usiku kuna TV zinaingia hapo ndani, hujaona nani ameenda kuiba, hujui nyumba gani imeibiwa, lakini unaona kuna TV, kuna mafriji yanaingia humo ndani. Unachotakiwa wewe kufanya sio uanze kumtafuta mwizi aliyeiba au uanze kumtafuta aliyeibiwa. Wewe unatoa taarifa kwa vyombo vya jeshi la polisi. Ukishatoa taarifa, sisi ndio tutakuja sasa, tutavichukua vile vitu na tutamhitaji yule ambaye anavimiliki atuambie amevipata wapi. Hapo tayari unakuwa umetoa taarifa ambazo zitatusaidia sisi kupata huyo mhalifu, au wakati mwingine unakuta mali zilizoibiwa unakuwa umeziokoa. Tumeelewana jamani? Lakini hapo hapo kuna taarifa nyingine, unakuta wewe unaishi nyumba hii, jirani yako hapo kuna mtoto unamuona kabisa ni mtoto mdogo ambaye hajatimiza miaka 18, na wakati fulani unajua kabisa kwamba huyu ni mwanafunzi, lakini unaona anaishi kama mke kwenye nyumba ya mtu. Sasa wewe kama mzazi, wewe kama mwanajamii, basi unatoa zile taarifa katika ofisi zetu za kituo cha polisi. Tumeelewana hapo? Lakini mradi wa pili ni mradi wa ulinzi shirikishi. Sijatembea sana Urambo, sijajua hapa kwenye kata ya Kaloleni, sijui kuna vikundi vingapi vya ulinzi shirikishi. Kila kijiji kina kikundi cha ulinzi shirikishi. Lakini kuna wakati kumekuwa na concept mbaya, watu hawaelewi kwamba kwa nini kuwe na vikundi vya ulinzi shirikishi. Mtu anajua kwamba ulinzi ni kazi ya jeshi la polisi. Kwa nini sasa mimi mwananchi niendelee kufanyaje? Niendelee na mimi kushiriki katika masuala ambayo kuna mtu ameajiriwa na analipwa mshahara? Kumbe sasa tukienda kwenye katiba yetu, katiba ya nchi, ibara ya 14 inatukumbusha kwamba ulinzi ni jukumu la kila Mtanzania. Kwa hiyo kila Mtanzania ana jukumu la kuhakikisha kwamba analinda mali yake, anamlinda na jirani yake. Kwa hiyo sisi tumekuwa kama wataalamu, tunakuja tu kutoa mafunzo na tunasaidia pale inapokuwa kuna sababu ya sisi kusaidia. Kwa mfano, vituo vya polisi vilipo kule, tukio limetokea hapa, kama hatuna vikundi, kama hatuko tayari kusaidia katika ulinzi shirikishi, ina maana mpaka polisi waje wafike, unaweza ukakuta madhara yamekuwa makubwa. Kumbe sasa tunapokuwa na vikundi, vile vikundi vinatakiwa vipatiwe mafunzo, wajue namna gani ya ukamataji salama, wajue namna gani wakikutana na kosa ni kitu gani wafanye, wajue namna gani ya kutoa taarifa katika vituo vyetu vya polisi. Watatusaidia kuhakikisha kwamba kila eneo linakuwa salama. Sisi kama Watanzania, sisi kama wanajamii, tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunazitii sheria, tunatii mamlaka ambayo unakuta mamlaka ni sisi wenyewe tumeiweka. Kwa hiyo tuheshimu Na tuwaamini wale viongozi wetu kwamba hawawezi wakatupeleka maeneo ambayo sio sahihi.
Follow on Instagram, Facebook, TikTok.